Jabal Nur ndio hapa, Jabal An-Nur. Na kule kameraman wetu alituonyesha Ghar Hira, pale ndipo Mtume alipokuwa akienda kufanya ibadati kabla ya wahi. Na mama yetu Bibi Khadija alikuwa akimtengenezea chakula na kwenda anafanya ibada kabla ya wahi, kabla ya kushuka Qur'an ya Mwenyezi Mungu. Na Sayyidina Jibril alayhi salam alimpata kule, iqra iqra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqa al-insana min alaq. Aya zote zile tano Mtume alifundishiwa kule. Pale Mtume akasema mimi sijui kusoma, akaambiwa soma. Kwa hata sisi wanadamu tunapohimizwa sana tusome, tutafute ilmu, basi kwetu sisi Waislamu neno iqra, soma, fi'lu amri hiyo alipewa Sayyidina Muhammad na Jibril, soma kwa amri. Sasa mimi sijui kusoma, akaambiwa utasoma we, soma. Ilmu yetu imetokana na pale. Hii Jabal Nur, nipo Jabal Nur katika kuendelea kutoa ilmu na kutoa faida ndogo ambayo wengine tumejaliwa kuipata na kuiona, basi tugawane na nyinyi ndugu zangu mliokuwa mitandaoni, mjifunze, mpate ari siku moja na wewe uje sehemu kama hizi. Wala si gharama, nasisitiza sana, ni kuamua nafsi. Nafsi kiamua unafanya tu, kiamua inafanya, kiamua jambo lolote unafanya, wala hahitaji kipato kikubwa. Mtu wa kipato cha kawaida kabisa anaweza kuja haram akafanya ibada ya umra, akafanya ziara kama haikukosti chochote. Wala usione jambo kubwa lisilowezekana. Weka nia, na kuhakikishia ukiweka nia ndani ya mwaka mmoja, siku moja utakuja hapa na utayakumbuka maneno yangu. Wa hadha, assalamu alaikum. Ziara inaendelea, inaendelea na kuendelea. Bugatti Tour imeamua ikomee Makka na Madina. Yani nimezunguka kote, lakini mwisho wangu ni Makkatul Mukarram wa Madinatul Munawwar kwa Sayyidina Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Wa alaykum salam.